Saleh Rajab jaribu kuingia, mwamuzi asema ni foul. Ayub Lipat Kasim amechezewa ndivyo sivyo, angalau kuwaelekeza vijana wakae wapi. Inawekwa ndani kule, goal kick vizuri sana na captain ule Suleiman Abdi Juma. Mwamuzi asema ni free kick. Mateo Anton alichezewa foul. Mateo Anton. Mateo anataka kufanya jaribio katika free kick, lakini anamwachia mwenzake, weka ndani kule, cheza goalkeeper Yakub Bakari Juma amejinusuru, hakutaka kulambwa, alitandika mkwaju ule Mustafa Simon, kipa kadive vizuri mno na kuitoa maridadi sana. Yamecheza ya kwanza inamiminwa kona ndefu, goalkeeper anaukosa ule, mwamuzi anasema ni foul na yuko chini. Makarani Miluchi anajaribu kuikata ile, jaribio zuri, cheza goalkeeper Ibrahim Hamid. Ilikuwa shot nzuri sana ama shot nzuri sana ambayo limekwenda on target. Makarani Miluchi aliikata pasi ile nzuri, Mohamed Nasr Maulid akajaribu kunyosha mkwaju wa chini chini. Ibrahim Hamid goalkeeper wa Yanga anamsetia vizuri Saleh Yasin Maka Edward Mwakalukwa, Mwinyi Haji Mngwali, Mwinyi Haji cheza goalkeeper Yakub alipiga kutoka mbali, wanasema long range, mashuti kutoka mbali haya, kijaa kimiani, nyuma amekuwa kichwana. Oh, rais wa TFF Wallace Karia, namuona pia Mgoi yuko hapa, mmoja kati ya wajumbe waandamizi wa TFF wakiangalia kandanda, na kulikuwa na programu hapa ya kutafuta vipaji mapema tu wakati tunawasili hapa. Mkurugenzi wa ufundi Amin Ninje naye alionekana anatafuta vipaji, na huku Zanzibar vitu kama hivyo lazima unyanyuke. Mustafa Simon anapiga vitu pilau kweli kweli, zimeshapungua. Mustafa Simon, angalia anavyochuana, moja kati ya dambu. Oh, vitu kama hivi zamani huko alikuwa anapiga mtu dume kweli kweli, mchezaji wangu bora wa muda wote na kuwahi kumuona duniani Zinedine Zidane, Zizu ya Zidu. Anaondoka Songoro Salom. Songoro anaweka pasi lakini anakataa vizuri sana Said Juma. Bado KVZ wanajipanga tena. Omar Hassan kashapiga pasi ya maana sana kwenye umiliki mzuri. Saleh Rajab anataka kuweka nini? Sospeter. Ni kona ya kwanza kwa KVZ kama Yanga alivyopiga moja. Jaribu kuweka kichwa kile cha goalkeeper. Referee anasemaje? No goal. Ilimimina ndani ile, akazungusha kichwa kile. Mwinyi Haji Mngwali anaweka kona kule, inamkuta tena Mwinyi. Mwamuzi anasema dakika 45 zimekamilika. KVZ bila Yanga bila, mchezo wa kundi B Kombe la Mapinduzi 2019 lenye timu za KVZ, Malindi, Azam, Jamhuri ya Pemba na Yanga. Mfaume Nasoro tabasamu mwanana, kazi imeenda vizuri, wasaidizi wake nao wanakwenda pale.
Amani tele imewajaa, hakukuwa na matukio ya utata ya kumfanya angalau atoke. Angalia Mustafa Simon, skills zake wakimwita N'Golo Kante, umbo lake mtazame tu kwa wale ambao wanatazama ligi kuu ya England EPL, na hivi sasa tutakuwa tunaona kwa namna tofauti, kwa maana ya kombe la FA ya England ndani ya Azam TV, Azam Sports 2, Azam HD, Azam Sports HD inamaanisha marhaba kama Zizu enzi zake. Mchezaji mwenye skills, fundi wa mpira, alikusanya kijiji kile, yule captain angekufa pale kama anamfuata. Angalia hii mpira unataka nini ili ufurahi? Ni ball dancer, ni fundi wa mpira, anawatesa kweli kweli, na amani inatoweka pale unapomkaribia hivi. Vinginevyo imekuwa show nzuri, nikivutiwa sana kiwango cha Mustafa Simon. Dakika 45 zimekamilika. Takwimu kwa dakika hizo za kwanza half time hii, mashuti ambayo amelenga lango ni 3-2 ambayo hayakulenga lango, shots off target 1-2, kona ni 2-3, fouls 9-13, offside hakuna kwa timu zote mbili. Kadi ya njano imetoka moja kwa Saidi Juma Makapu wa Yanga. KVZ wako salama, hakuwa na kadi nyekundu miliki wa kandanda. KVZ wako juu asilimia 53-47. Ni mechi ambayo haikuachana sana kwa kutandaza kabumbu au soka, lakini imekuwa nzuri sana. Mimi naitwa Baraka Mpenja, niko live kutoka uwanja wa Amaan Zanzibar. Ni half time, Mapinduzi Cup 2019, KVZ Football Club 0, Yanga Sports Club 0. Ahmed Nasr anajaribu kwenda, inamiminwa Majalo ndani huku, mwamuzi asema ni kona. Watafanya nini? Omar Hassan weka kona ndani kule, Mwinyi aje anajaribu kucheza na kuondosha, anasaidiwa na wenziwe. Msagati Eric katika nafasi nzuri, Shaban Mohamed anaingia bado. Shaban, mwamuzi anasemaje? Ni foul, lakini ni nje. Alijaribu kuingia. Acha tuone katika engo hii, wakati anajaribu alikwatuliwa pale, mwamuzi akaona bado haikuwa kwenye eneo la hatari. Ni chance nzuri kwa Yanga, miamba ya kandanda ya Tanzania. Mateo Anton cheza goalkeeper Yakubu Bakari Juma na kutoa nje, ni kona. Mwinyi Haji Mngwali ananing'iniza kona ile katika nafasi nzuri. Mohamed cheza goalkeeper Mateo kapoteza nafasi nzuri. Deus David Kaseke Dede 04, captain wa Young Africans. Abubakari Juma, Shabani Mohamed alipiga akadaka mpira ule mithili ya kudaka panzi. Watoto wa mpira ama watu wa mpira wanaita hivyo. Miluchi anamwaga maji wa kule ndani, lakini cheza vizuri kabisa Said Juma Makapu. Ochu Suleiman Abdi Juma, Miluchi Suleiman Abdi Juma, Othman Abdallah Ali Ochu Mbaba, Omar Hassan katikati ya dimba amewekwa chini na Eric Msagati. Suleiman Idi Mgeni Mrisho Miranda anaweka pasi nzuri ya upendo, inafika kataa vizuri, amefanikiwa, lakini Mateo Anton anamwekea vizuri sana. Shaban anaweka mpira ule unakuwa mrefu, pengine mkakati wa kwanza unaanza. Ni chance kwa Yanga, inaminwa. Mateo Anton anajaribu kuingia. Haya sasa, Mwinyi Haji pengine atafyatua bakora ya sawasawa.
Mwinyi anamimina maji ndani kule, goalkeeper anajaribu kudaka lakini ni foul. Na yuko chini sasa Yakubu Bakari Juma. Mwinyi Haji Mngwali alimimina ndani kule. Mateo Anton aliingia katika njia ya goalkeeper na ndio maana referee Nasro Mfaume katika nafasi nzuri. Mohamed Shaban anajaribu kuingia nafasi, goalkeeper ameshaingilia na kufanikiwa. Yakubu Bakari Juma hakuwa na mchezaji wa pili ambaye angeweza kuokota embe dodo chini ya mnazi. Anafunga kirahisi kama unanawa. Suleimani Ali, Ibrahim Hamid, Pius Buswita anamwekea Mateo Anton katika nafasi. Mateo Kaseke, Mustafa Simon Boldanza cheza na Mwinyi Haji Mngwali. Mwinyi Haji, Shaban Mohamed bado anapambana kumiliki kandanda ile na anafanikiwa. Maka Edward back pass. Sospeter Mwinyi Haji Mngwali anajaza maji yale, kontrol na kwenda sokoni. Mwinyi, Sospeter, Maka Edward Mwakalukwa, Yasin Saleh. Kaseke anapoteza umiliki. Suleiman Ali, Omar Hassan jaribu kuingia vizuri sana. Faisal Riami, Rafael Obi Mapunda kwenye umiliki sasa, anamjaza, anakubali kiasi, mpango leo utafanikiwa. Wanaondosha anga, wanajiweka salama, wanaanza tena KVZ. Suleiman Abdi Juma, Suleiman tena, hakuna mtu kwenda kwa golikipa Ibrahim Hamid. Anaanza uwanja wa Amaan Zanzibar, mchezo wa kundi B. Ule aliingia Masud Abdallah Masud Kichudi. Naambiwa hapa kwamba Wazanzibari Masudi wanamwita Chudi. We Chudi, unajua ni Masudi. Sasa Kichudi ni Masudi kadogo kadogo tu hivi. Mateo Anton in run. Weka mpira kule, Shaban Muhammad. Young Africans zikisalia dakika 15 za kuitenga mechi hii. Wengine watasema hii ni Yanga B. Nani kakwambia kuna Yanga B? Yanga ni Yanga tu. Yanga ni Yanga tu. Na mashabiki waliopo uwanja huu wa Amaan Zanzibar wanapata amani kutokana na burudani ya goli zuri sana ambalo imefanyika counter attack, shambulizi la kushitukiza hivi ama la kujibu. Wananchi ni wananchi tu, wanapatikana popote. Wapi yende Yanga wakosekane wananchi? Wapi? Nice control, akaachia pasi bamia, pasi sambusa. Shaban akapiga goalkeeper, alijaribu kucheza lakini amani katoweka uwanja wa Amaan. Angefanya nini? Wekwa mpira mmoja mzuri sana ndani ya kimia. Wachezaji wa Yanga wanapata furaha, anaambia weka mguu wako wa dhahabu hapa, anaupiga kwa heshima. Ni vijana wa kutoka Yanga B, ingawa Yanga ni Yanga tu. 1 kwa Young Africans, 0 kwa KVZ, kikosi cha Valentia Zanzibar. Ni foul na ni free kick. Eneo zuri, wazungu wakisema amekuwa disappointed na kilichotokea, lakini Bado yupo mchezoni. Ni offside kwa mujibu wa line 1. Ule ni Ali Mbwana. Ilipigwa pasi ndefu kweli kweli, lakini Saleh Rajab Nasr wao hapa Zanzibar anamuita Dante, kama ilivyo kwa mlinzi wa Yanga ule Intervention inamiminwa ndani huku wanasimama vizuri walinzi wale. Idi Mgeni, KVZ katika umiliki. Dakika geni tena Miluchi anasikika kocha anamwambia ondoka, usicheze huko nyuma, ni hatari. Katika nafasi nzuri apoteza balance, goal kick. MC wa uwanjani anakula mahewa kama kawaida. Nafasi nzuri sana Saleh Rajab Nasr weka ndani kule, cheza goalkeeper Ibrahim Hamid anajaribu kudrive, atagawa pande wapi? Pande linakuwa kwenye miguu ya mpinzani, lakini Yanga bado anaendelea kumiliki kabumbu hii. Kaseke, Mwinyi Haji Mngwali, Mwinyi anajivuta, Mwinyi Liame anapoteza umiliki. Sasa Yanga anaanza mipango. Shaban Hamed Mustafa piga pasi ndefu, wanainasa KVZ. Aliingia Yasin Saleh, mlinzi wa kulia wa Yanga, amepata maumivu na yuko chini. Mashabiki wengine wanaona shughuli imeshamalizika, wanaenda kujipumzisha kusubiri heka heka ya siku inayofuata, dakika 4 zikiwa zimeongezwa kukamilisha mpambano huu KVZ dhidi ya Young Africans. Walikuwa ni moja la Mohamed Shaban. Saleh Yasin ameunawa, mwamuzi anasema weka hapo. Pius Buswita wanawashikana mkono hivyo tena, huko sio kunawa, ni kuoga kabisa mpira. Juma Abdallah Hamisi Langa anajaribu kusukuma timu ama naipush ili watafute goli. Sospeter anachuana, anaunasa kichudi. Rafael Obi anajaribu kwenda sasa, Suleimani Ali kataa Makap. Mwamuzi asema ni foul. Mustafa Simon amechezewa ndivyo sivyo. Sekunde tu zimesalia katika dakika 4 za nyongeza, fungwa na Shaban Mohamed dakika 75 ya mchezo. Hii ndio kichwa na mguu. Suleiman Ali aliweka daluga lake kwenye kichwa kile cha Mustafa Simon Baldansa.
Kesho kwa michezo miwili majira ya saa 10 alasiri kutakuwa na mchezo wa kundi A kati ya timu ya Jamhuri ambao watacheza na Malindi, na saa 2:15 usiku kutakuwa na mchezo kati ya timu ya Chipukizi ambao watacheza na Simba Sports Club.
Makocha wa Yanga Hans van der Pluijm akiwa na Juma Mwambusi na wanaangalia Yanga ni wapinzani. Januari 5 atakutana mchezo mkali Yanga na Azam. Na msimu wa mwaka jana 2018 ndipo lipozaliwa msemo wa mama mkanye mwanao goli tamu. Dakika zile 4 zilishamalizika. Kichudi amerudi nyuma kabisa, Masudi Abdullah. Kichudi anajaribu kupenya, kwambia piga mbele tusogee. Idi Mgeni Mrisho, Makarani Miluchi wataweza kufanikisha mpango huu. Inawezekana ni nafasi ya mwisho kwa KVZ. Inamiminwa mtungi ndani kule, cheza vizuri Mwinyi Haji Mngwali kutana na volley na Tadikelo, mpira ulikwenda kumgonga Rafael Obe Mikel, lakini goalkeeper Ibrahim Hamid Akadhibiti vizuri, pengine unaweza kuwa mpira wa mwisho. Lefre anasema it is done. Alama 3 kwa Young Africans wakianza vyema katika mchezo wa kundi B.
Dakika 90 za pambano hili, mechi namba 4 ndo zimekamilika na matokeo haya ya siku ya leo mpaka sasa hivi yataifanya timu ya Yanga kuongoza katika kundi B wakiwa na alama 3, wakati KVZ ambao wamecheza mchezo wa pili
Sasa wanaongoza kundi wakiwa na alama 3, na timu nyingine ambazo zina alama ni Azam ambao sasa wanaingia nafasi ya pili kwa alama 1, KVZ na alama 1 kama ilivyo kwa Jamhuri alama 1 vile vile baada ya kutoka sare na Azam Football Club.
wakiwa na alama 1, Malindi pia nao wakiwa na pointi 1, lakini pia Azam wana pointi 1 na Jamhuri pia wakiwa na pointi 1.
Mfungaji ni Shaban Mohamed ambaye alipokea pasi nzuri kutoka kwa Matheo Anthony. KVZ mechi ya pili wamepata alama 1 tu baada ya mechi ya kwanza kuamlia alama 1 kwa Suluhu na Malindi Sports Club, na hivi sasa
Kesho kumbuka, kutakuwa kuna michezo miwili kuanzia saa 10 alasiri itakuwa ni kati ya Jamhuri dhidi ya Malindi, na saa 2:15 usiku Chipukizi.
wanapoteza mchezo siku Chipukizi na Simba Januari 4. Uwiano wa takwimu, goli ni 1 la ushindi la Shaban Mohamed kwa Yanga. Mashuti ambayo yamelenga lango ni 6-7, yale ambayo yamekwenda nje ni 1-4, kona ni 3-4, fouls 14-18, offside 2-1. Kadi za njano 1 tu kwa Yanga, hakupata kadi KVZ, hakuwa na kadi nyekundu au meme. Umiliki wa kandanda ni 50-50, asilimia 50-50. Shekhe, mechi imemalizika KVZ 0 na Yanga wakiwa wamepata alama 3. Mwanzo mzuri, kikosi ambacho kina mabadiliko makubwa, wachezaji wakitokea kikosi cha pili. Mimi ni Baraka Mpenja, KVZ FC 0 Yanga 1.
Licha ya umiliki sawa mpira kwa maana ya asilimia 50-50, lakini Yanga wao ndio wamefanikiwa zaidi leo kupata alama tatu baada ya ushindi wa goli 1-0. Deus Kaseke nahodha katika mchezo wa leo kwa upande wa Yanga. Ukitazama alama tatu mfululizo kwenye mechi za kimashindano zinaendelea kujaza kibubu cha mafanikio kwa upande wa Yanga. Nini siri ya mafanikio yenu?
Cha muhimu ni sisi kufuata maelekezo ya kocha, kwa sababu kabla ya mechi kunakuwa na team talk. Kocha anatuelekeza jinsi ya kucheza. Kwa hiyo tunavyoweza kujituma uwanjani, tunaweza kufanikisha kila kitu uwanjani. Kwa hiyo cha muhimu ni sisi wenyewe kufanya bidii na kuweza kushinda mchezo.
Ukitazama kulikuwa kuna sura mpya ambazo hazijawahi kabisa kuitumikia Yanga katika mechi mbalimbali za kimashindano, lakini leo zimekuwa sehemu ya mafanikio na alama tatu hizo. Kama nahodha kwenye mchezo wa leo, na lipi la kuzungumza?
Kwanza nawapongeza watoto, tuchukulie ni under 20, wote ni wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo wanapokuja ku participate katika mashindano kama haya afu wanafanya vizuri, lazima niwape credit wao. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, wamepambana na tumepata ushindi. Kwa hiyo tunaendelea kupambana ili tupate kuendelea kupata pointi 3 kila mchezo nadhani.
Hongereni kwa kuongoza kundi.
Asante sana.
Namni Deus Kaseke huyo nahodha wa Yanga, lakini akizungumzia pia alama tatu ambazo muhimu wamezipata kwenye mchezo wa leo. KVZ mlianza vizuri na hakika leo mmecheza mpira mzuri zaidi kilinganisha na mechi yenu iliyopita. Kulikoni, mbona ubora huu umesalia kwenye kipindi cha kwanza tu?
Unajua football sio, alafu ndio tumecheza na timu ambayo ni bora sio zaidi pia kuliko hata sisi. Unaona? Kiupande fulani kwa na wao kidogo experience zaidi, japo kwa ni team B lakini kidogo wanaonekana kidogo wako experience kidogo hapo kwa physics sana, sio umeona? Sema mechi nzuri.
Mwalimu aliamua kubadilisha mchezo na akaamua kuingiza washambuliaji wengi zaidi akiamini kwamba mtaongeza mashambulizi kule mbele na kupata goli. Mlifeli wapi?
Unajua sometimes sabu ndio hivyo, mwalimu anaweza kapasa, anaweza kafeli, na pia wachezaji ndio wanamwangusha mwalimu na wanafanya mwalimu awe kawini. Inatokea bahati mbaya kama hizi ndio mpira wenyewe, sababu mpira wenyewe unasema sabu, kwenye sabu ukiwini ndio unashinda mechi au unapoteza mechi. Ndio umeona kama ilivyotokezea tumepoteza mechi.
Kila laheri.
Asante.
Nashukuru nimeshinda mashindano haya kwa sababu ndo mashindano yangu ya kwanza. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuipa pointi 3 timu yangu ya Yanga. Inshallah tunajiandaa na mechi ya Azam. Tunaahidi washabiki wa Yanga inshallah tutashinda.
Kwanza tunamshukuru Mungu tumemaliza salama, lakini tunasikitika vile vile kupoteza mechi hii kwa sababu tumemiliki sana mpira, lakini unajua mpira ni magoli. Wenzetu wamepata nafasi moja wameitumia vizuri, na sisi tumepata nafasi lakini hatuweza kututumia kwa kweli. Kweli ni naweza kusema ni uchovu ambao tulipata katika mechi zetu ambazo tulicheza Pemba kule mwezi mzima na kuja hapa hatukupata muda ambao kujiandaa sana. Kwa kweli wachezaji wengi wamechoka kwa kweli, ni tatizo kubwa. Lakini hata hivyo sisemi kama ndio sababu kubwa zaidi ni hiyo, lakini nasema tutajipanga ili tufanye vizuri katika mechi mbili ambazo zimesalia.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.